Mungu ni mbegu, na ndio linalowazaa watu wanaoamini. Wanaamini nini? Wanaoamini neno. Neno linalosemaje? Linalosema nimeondoa dhambi. Kwa hiyo ukikataa kuamini neno, hujazaliwa na yeye, umekataa. Umemkataa mzazi wako. Maana yeye amekusudia kukuzaa mara ya pili kwa neno la kweli lenye uzima lidumulo hata milele.
Naitwa Kristo Joyce. Na furaha sana kwa sababu nilikuwa bado sijasikia haya maneno ya uzima, lakini toka juzi nilikuwa mahali hapa nikaendelea kujifunza maneno ya uzima. Kweli nimekwenda kutambua kwamba sasa hivi sina dhambi. Ila mwanzo nilikuwa najua kwamba nina dhambi, kumbe tulikuwa tumekaririshwa kwamba tuna dhambi, kumbe hatuna dhambi. Kumbe dhambi ilishachukuliwa toka miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi nimekwenda kugundua kwamba niko huru, tena huru kabisa. Nimehamishwa katika ufalme wa giza, nimeingizwa katika ufalme wa pendo la mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi ninaifurahia hii huduma, naomba iendelee na wengine waendelee kusikia haya maneno ya uzima ili waweze kuweza kuwekwa huru.
Unamwambia nini mtu ambaye bado haya maneno inakuwa ni ngumu sana kwake kuyaamini?
Yaani ninachomwambia huyo mama anayonisikiliza muda huu na saa hii, ninamwambia kwamba haya maneno aendelee kuyaamini, haya maneno ni kweli na haya maneno yatamweka huru na haya maneno ndiyo atakayemfikisha pale anapokusudia kwenda. Lakini pasipo kuyaamini haya maneno, bado yuko chini ya sheria, amelaaniwa mtu kama huyo. Kwa sababu tunaambiwa kwamba awaye yote aliyokuwa yupo chini ya sheria amelaaniwa. Kwa hiyo ninawaambia wote wanaonisikiliza wasikilize haya maneno na kuyaamini, watawekwa huru kabisa.
Tulikuwa yani tunatumikishwa bila kujijua. Tunashikilia sheria bila kuijua sheria ni kumbe sheria ilikuwa inatupeleka kwenye dhambi. Lakini sasa hivi tumejua kweli na hiyo kweli imetuweka kuwa huru. Na tumekuwa huru kabisa.
Mara yako ya kwanza unayasikiliza haya maneno, yalikuwa yanakuwekaje?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nashangaa kwamba haya maneno ni maneno gani, yani tulikuwa tuyaelewi, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuyaelewa kwamba ni maneno ya imani, natakiwa uwe na imani.
Na unamwambia nini wengine ambao wanatazama lakini hawayaamini?
Nawaambia waendelee kusikiliza ili wapate kuwa na imani, waamini haya maneno yataweka kuwa huru, wasishikilie sheria.
Wewe ni Kristo kabisa.
Mimi ni Kristo kabisa.
Umebarikiwa.
Na amina.
Sababu nimejifunza mambo mengi, yaani kitu ambacho nilikuwa sikijui katika maisha yangu leo nimekijua.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukijui katika maisha yako leo umekijua? Yaani kile kitu ambacho leo umekijua na umekifurahia.
Aisee, nilikuwa najua duniani hapa kuna dhambi. Kumbe dhambi hapa sisi hatuna kabisa.
Wewe ni mara yako ya kwanza haya maneno kuyasikia au uliyasikia baada?
Yaani ni mara ya kwanza nimehudhuria mikutano mingi lakini sijapata maneno kama haya.
Hii ndo mara yako ya kwanza.
Yaani ndo mara ya kwanza.
Sasa wewe baada ya kuwa unasikia kwamba hakuna dhambi na ndo mara yako ya kwanza, hivi hujatetemeka hata angalau?
Yaani kwanza nilirudi nyumbani nililia siku ya kwanza nilipoanza mkutano. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kutubu dhambi kila siku. Yaani kila mkutano lazima niende kuokoka. Lakini kwa sababu nimeambiwa dhambi hakuna duniani na dhambi ilishafutwa, dhambi ya milele, nimekuwa na amani sana, nimejifunza sana.
Umejifunza kabisa vyema.
Nimejifunza vema yani.
Umeamini kabisa kwamba wewe ni Kristo, hauna dhambi.
Yaani ipo moyoni mwangu na halitaondoka tena katika maisha yangu. Mimi sina dhambi kuanzia sasa. Kiukweli nawaambia wawe na amani na waamini kwamba duniani hakuna dhambi. Kama Yesu alikufa kwa ajili yetu na alimwaga damu yetu kwa kufuta dhambi zetu, ni kwamba hakuna tena dhambi duniani. Waamini kama nilivyoamini mimi. Naomba waamini sana yani.
Aisee, ubarikiwe sana.
Amina.